Hello, mambo vipi? Unatazama Udambwi Media. Tafadhali usiache kusubscribe. Mimi naitwa JCK.
Kabisa. Tulizungumza sana Jesse tangu mechi ya Simba Day kwamba namna ambavyo ana react muda mwingi anaonekana concentrate na mambo ya nje ya uwanja, lakini leo amekuja kufanya matukio ambayo pengine yameweza kuigharimu kiasi Simba, na kama Yanga wangekuwa makini, mara mbili aliachia mpira kwenye maeneo ambayo yanaweza katengeneza adhabu ama yanaweza kavutia wao kuadhibiwa, na inakuwa kama tulivyozungumza, ngao za jamii sita walizokutana Simba na Yanga, wamekutana mara sita, Yanga anashinda kwa mara ya tano, lakini Simba ameshinda kiujumla ngao tisa. Haijabadili chochote kwenye scoreboard. Ilikuwa moja kati ya mechi nzuri, mechi nzito. Henock Inonga Baka, mwalimu ana kazi ya kumsaidia aondoke kucheza na jukwaa, arudi kucheza kwenye vitabu vya mwalimu. Kile kijitabu cha mbinu anapaswa kukiheshimu pengine kuliko anavyoheshimu mpira wenyewe, kwa sababu wakati mwingine mwalimu anaweza kumfanyia maamuzi magumu. Unaweza ukacheza na jukwaa ukafanikiwa mara moja, ukaja ukaikosti timu na kesho ukaendelea kuirudia, itakuwa haina maana, haina maana kabisa. Jesse John.
Huenda nafasi yake ikawa ni finyu tena kucheza pale na Mohamed Ouattara, pengine wanamkumbuka sasa mzee mzima wa Unyango.
Kabisa. Huenda uliona muda fulani mwalimu anazungumza na Enoch akawa anamnyanyua Joash Onyango aenda kapashe. Ni wakati ambao hapaswi kujisahau. Simba ni taasisi na maisha kwenye taasisi hayana mtu mkubwa. Simba inabaki kuwa kubwa kuliko Henock Inonga, kuliko mtu yoyote. Hivyo ni vyema kukumbuka hilo anapofanya vitu kama hivi mara kadha vya kujirudia, bado haviwezi kuwa msaada kwa klabu yake, bado haviwezi kuwa kwa msaada wake yeye binafsi. Umri wa miaka 29, alafu kaendelea kucheza na jukwaa kila uchwao, ukaendelea kuikosti timu kila uchwao, itafika mahala hata wale ambao walikuwa wanakupambania wataona kwamba imefika mwisho, haitakuwa sahihi.
Naam, asante sana na Nazareth Upete. Sisi hatuna la ziada hapa kwa sababu kuna mambo mengine ya lazima yaendelee. Majukwaa yakiwa nawekwa kwa ajili ya mshindi kupewa ngao ya hisani Yanga Afrika, uzinduzi wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Tunakwenda kuanza Jumatatu pale Ruvu Shooting wakikaribishwa na Ihefu katika uwanja ule pale Mbarali. Basi niseme tu hatuna la ziada.
Unawaona Udambwi Media. Usisahau kusubscribe ili mambo yaende sawa sawa. Unabonyeza pale nani kale ka subscribe kakengele ngaranganja na kenyewe kanasema ngaranganja Udambwi Media. Ere na kesho tena.